Unapoendelea kufuatilia chaneli yetu ya Mfungo TV, usisahau kusubscribe, kucomment na kushare video zetu.
Linalomaanisha kwamba unapolimemba sio kitendo tu cha kukumbuka, bali unapolimemba unatakiwa ukifanye hicho kitendo katika matendo zaidi, sio kukumbuka tu kwamba katika akili za kufikirika, bali unapolimemba unatakiwa ukifanye hicho kitendo katika matendo zaidi zaidi baada ya kukikumbuka. Haleluya! Naomba muhitimu mmoja achukue tu Biblia tusome mafungu machache kutoka katika Biblia. Kitabu cha Mhubiri sura ya 12 fungu la kwanza. Mhubiri sura ya 12 fungu la kwanza. Mhubiri 12 fungu la kwanza.
Mhubiri 12 fungu la kwanza inasema, mkumbuke muumba wako
Ndiyo, mkumbuke muumba wako siku za ujana wako,
siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya,
kabla hazijaja siku zilizo mbaya, ambapo utakaposema
utakaposema, mimi sina furaha katika hiyo.
mimi sina furaha katika hilo. Ehe,
Mstari wa pili, kabla jua na nuru na mwezi na nyota
ndiyo, kabla jua na nuru na mwezi, na nyota Havijatiwa giza.
na nyota havijatiwa giza.
Haleluya. Luka uende fungu la 12.
Inasema, tena zaidi ya hayo, mwanangu, kubali maonyo,
Ehe, tena zaidi ya hayo, mwanangu, kubali maonyo,
hakuna mwisho wowote
hakuna mwisho wowote,
wa kutunga vitabu vingi
wa kutunga vitabu vingi
na kusoma sana
na kusoma sana. Endelea.
huchosha mwili.
Endelea hadi fungu la 14.
Hii ndiyo jumla ya maneno yote
Hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha kusikiwa.
yamekwisha kusikiwa. Mche Mungu wangu,
Mche Mungu wangu,
nawe uzishike amri zake,
nawe uzishike amri zake,
maana kwa jumla ndiyo impasayo mtu.
maana kwa jumla hiyo ndiyo inayompasa nani? Inayompasa mtu. Ehe.
Kwa maana Mungu alileta hukumuni kila kazi,
Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi
pamoja na kila neno la siri,
pamoja na kila neno la siri,
likiwa jema au likiwa baya.
likiwa jema au likiwa baya. Haleluya! Remember to remember. Unapokumbuka, Mungu anasema kumbuka kutunza amri zangu, lakini pia anasema kila neno litaletwa hukumuni, likiwa jema au likiwa baya, litaletwa hukumuni. Haleluya! Lakini katika sura ya 12 fungu la kwanza anasema mkumbuke muumba wako siku za ujana wako. Haleluya! Unapokumbuka, kumbuka ya kwamba the difficult things is coming upon to you, na unapokumbuka, kumbuka haya, don't put major to be minor and don't put minor to be major. Hamjanielewa? Haleluya! Wangapi wamenielewa? Wangapi wamenielewa? Haleluya! Yaani usiweke jambo lako lisilo la msingi kuwa la msingi, na usiweke la msingi lisiwe la msingi. Haleluya! Mmenielewa hapo? Mmenielewa hapo? Ninamaanisha hivi, wale ambao tumechagua kusoma, tumkumbuke Mungu wetu huku tukisoma. Haleluya! Wanafunzi, naomba mnipungie mikono. Nataka niwape bango moja. Haleluya! Mapenzi na shule ni sawa na mlenda na chai, havitashikamana. Haleluya! Au ni kama chuma na udongo. Siku zote ukichanganya vitu hivi hautafikia malengo yako. Kwa hiyo wale ambao bado mnasoma mko form 1, jitahidini na nyie ifikie sehemu ya kidato cha nne mmalize, Na siku zote ili mafanikio yaambatane pamoja nawe, lazima Mungu umpe nafasi ya kwanza katika maisha yako. Haleluya. Kuna wengine Mungu hatujampa nafasi ya kwanza. Sasa Mungu anapotusaidia sisi, na sisi tunapaswa tumpe Mungu hiyo nafasi ya kwanza, na ndipo mafanikio yatakuja. Haleluya. Paulo anaandika katika kitabu cha Warumi sura ya 8 na ile fungu la 37. Hii nitaisema kwa kwetu kwa lugha ya Kisukuma. Haleluya. In all of those things we are more than conquerors through him who loved us. Ya kwamba katika hayo yote tutashinda na zaidi ya kushinda. Mafanikio au prosper hayaji pasipo kumpa Mungu nafasi ya kwanza. Na Biblia inasema kwamba katika hayo yote tutashinda. Sawa, tutashinda, lakini tutashinda kwa muktadha upi? Haleluya. Biblia inasema ya kwamba anayependa neno la Mungu anapenda ufahamu. Siku zote tusome elimu dunia, lakini elimu ya kimbingu ndiyo elimu ya msingi katika maisha yetu, na hiyo ndiyo itakayotufanya sisi tulisi ufalme wa mbinguni. Haleluya. Elimu ya hapa duniani tutaishia hapa hapa, ila elimu ya mbinguni ni elimu tutakayoishi nayo mpaka Kristo atakapokuja, na hata tutakapoenda mbinguni bado tutaendelea kujifunza elimu ya mbinguni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tumeelewana? Wangapi wameelewalewa? Unajua, ninaweza nikawe naongea, kumbe kuna wengine hawajaelewa ila wameelewalewa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tumeelewana? Hebu tuseme amina. Mchana wa leo nimesimama mbele yenu, nimealikwa, mimi ni mchungaji, nimetoa neno, lakini sasa tena imefika muda mwingine wa kutoa neno. Haleluya. Wanafunzi wetu wahitimu wa kidato cha nne wamesoma risala lao, wametaja vitu vingi na wakasema kwamba wahenga walisema siku zote kwenye mafanikio changamoto hazifanyi nini? Hazikosekani. Kuna changamoto ambazo nimezisoma. Baadhi ya changamoto hawana Biblia, hawana mwongozo wa kujifunza, lakini pia hawana vitabu vya nyimbo. Haleluya. Na mimi nimesimama mbele yenu, si kama mgeni rasmi, nimesimama mbele yenu mgeni rasmi. Haleluya. Ninawaahidi wanaasa, nitawapa Biblia moja mpya kwa ajili ya tawi la Asa pamoja na kitabu cha nyimbo ambacho kitawasaidia kuendesha ibada zenu mkiwa shuleni. Haleluya. Na hiyo nimeitoa kwa ajili ya tawi la Asa. Haleluya. Sio kwamba mmalize wanaasa muondoke nayo, mwenyekiti atoke aende nayo. Hiyo ni kwa ajili ya Asa. Haleluya. Lakini pia niwatie moyo wengine ambao mnaonisikiliza mchana wa leo. Sisi kama wanafunzi tupendeni kusoma neno la Mungu. Haleluya. Tusikalili tu Ngoswe penzi kitovu cha uzembe. Hayo sisi tuliyapitia. Haleluya. Tusikalili tu mambo ya orodha. Haleluya. Hayo hayatupi maarifa yoyote katika maisha yetu, bali maarifa tunayapata katika kusoma neno la Mungu. Haleluya. Mimi ninasema kwamba elimu ya dunia hiyo ni extra knowledge katika maisha yetu, lakini first education ni elimu ya kimbingu, na hiyo ndiyo itakayotufanya sisi tuwe na mafanikio yote tukiwa ulimwenguni hapa na hata tutakapoenda mbinguni. Haleluya. Bwana atubariki. Mimi nataka niwaombee, nirudishe maiki. Tuombe, tusimame. Baba yetu na Mungu wetu Kristo wa neema yote, mchana wa leo vijana hawa wanaoenda kumaliza kidato cha nne tunawakabidhi mikononi mwako. Changamoto zao ambazo wamezitaja, Kristo tumezibeba na tutazitenda kwa kadiri utakavyotuongoza. Mchana huu shughuli hizi zinapoendelea, tunazikabidhi mikononi mwako, tuongoze mpaka mwisho tukiwa chini ya mapenzi ya kimbingu. Ninaomba na kusema asante kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana atubariki sana.